Hatimaye Diamond Platnumz ameachia video yake nyingine iitwayo Zuwena, ambayo ina mwelekeo wa vile ambavyo Diamond Platnumz alianza, vile ambavyo tulianza kumfahamu, vibe zile zile za kuhangaika, mateso na maisha magumu ambayo aliyaonesha katika Kamwambie, lakini vile vile Mbagala, lakini pia na nyingine nyingi katika ile albamu yake ya kwanza. Pia hapa juzi akaja kuachia vile vile ngoma yake nyingine ambayo ni Yatapita, ambayo nayo vile vile ilikuwa na mwelekeo wa kijana ambaye anapambana na maisha na yuko na mpenzi wake wanapendana pamoja na hayo yote. Sasa amekuja na story nyingine hii hapa ambayo inaitwa Zuwena, na kama ambavyo yeye mwenyewe alisema kwamba mwaka huu atakuwa anafanya kazi kama vile ndo ameanza muziki leo. Yani atakuwa anafanya muziki kama underground. Kwa hiki ambacho anakifanya sasa hivi, naona kabisa huo ndio ukweli, huo ndio mwelekeo wa Diamond Platnumz kwa sasa. Na alisema kwamba kama kuna msanii ambaye hakumpita mwaka 2022, basi mwaka huu asahau, kwa sababu huu utakuwa ni mwaka wa tofauti kwake. Na kiukweli sio maneno peke yake ambayo anayaongea, lakini vitendo vinazungumza vile vile. Wengi wameonekana kupenda hiki ambacho anakifanya, kwa sababu kwanza tuangalie reaction ya comments ambazo anazipata baada ya kuachia video hii. Ukiangalia idadi ya comments ambazo zinapatikana katika video aliyoweka katika kipindi cha muda mfupi, basi utagundua kwamba watu wanapenda hiki ambacho Diamond anakifanya kwa sasa. Sasa nataka tuangalie ndani ya muda mfupi sana tangu video hii iwekwe ya Zuwena katika channel yake ya YouTube mpaka sasa hivi, tuseme ndani ya masaa 4 tunavyozungumza, comments ni 7985 ndani ya masaa 4. Probably mpaka video hii inapanda itakuwa amefika mbali zaidi. Lakini hizi ni idadi ya comments nyingi sana kwa video ndani ya masaa 4. So unaona ni kwamba tayari content hizi ambazo anazifanya kwa sasa zinapokelewa kwa ukubwa zaidi, watu wanaenjoy zaidi kuona anachokifanya. So ni kitu kizuri sana hiki kiukweli, kuona kwamba kile ambacho amedhamiria kukifanya kinaonekana kupokelewa vizuri na watu wanaenjoy hiki ambacho anakifanya kwa sasa. Wimbo huu hapa, story yake ni Diamond anaongea na marehemu kaka yake ambaye amefariki miaka kadhaa ama miezi kadhaa iliyopita, lakini tangu wafariki huku nyuma mkewe ambaye ndo Zuwena amebadilika sana na amekuwa akifanya mambo ya ajabu ajabu. Na bahati mbaya ni kwamba familia hii haikuwa imepata mtoto. Kwa hiyo Zuwena na kakake Diamond Platnumz hawakuwa wamepata mtoto. Kwa hiyo baada ya hapo ni kwamba Zuwena akawa na maisha fulani hivi ambayo sio mazuri. Kwa nini Diamond Platnumz kwa sasa anazikonga nyoyo zaidi za Watanzania and probably watu wengi tu ambao wanamfuatilia duniani kote, kwa sababu kuna kuwa na subtitles za Kiingereza pale? Ni kwa sababu hizi mada ambazo anazizungumza sasa hivi sio za kufikirika, ni kile ambacho kinatokea katika maisha ya leo. Okay, mtu anafariki, halafu mwanamke anarithishwa mali, lakini bahati mbaya huu mwanamke anazifuja. Lakini kama ambavyo unafahamu ni kwamba mwanaume anapofariki, koo chache sana ambazo huwa zinasema okay, labda kama ana watoto tuseme kwamba tumwachie mama hizi mali. Mara nyingi sana tumekuwa tukiona kwamba hasa watu ambao ni matajiri, anapofariki basi ndugu huwa wanakuwa na tamaa sana ya kutaka kurithi. So katika hii hapa video imekuwa tofauti kidogo, kwa sababu kwa jinsi ambavyo imekwenda katika historia yake kwenye video ni kwamba mwanamke ndiye ambaye alirithishwa mali zote, lakini bahati mbaya akazitumia vibaya. Okay, sasa tuangalie story yenyewe katika video ikoje. Video hii kwa mara nyingine tena ameiongoza Ivan, ambaye inaonekana vyema kabisa amekuwa na chemistry nzuri sana na Diamond Platnumz, au tuseme kwamba Ivan ni mtu mzuri sana ama ni director mzuri sana katika video zenye story, kwa sababu hapa katikati video nyingi zilikuwa labda okay za mapenzi, lakini utakuta labda mtu yuko na mpenzi wake, wako kwenye gari, wako kwenye swimming pool, kwenye kitanda, wanakula bata. Mara nyingi tumekuwa tukiona video hizo hazina story, lakini hiki ambacho anakifanya Diamond Platnumz kuanzia kwenye Yatapita na sasa hivi katika Zuwena, unaona kwamba kuna story, kuna kama ki-movie ndani yake. Video inaanza kwa drone shot. Nadhani hii ni style nzuri sana ambayo Ivan amekuwa akiitumia. Anaanzisha video kwa kuwa na Shot kubwa ambayo inatupa eneo lile alipo huyu msanii ulione vizuri. Sasa hiyo drone shot ambayo ina muonesha Diamond Platnumz kwa mbali kabisa. Haya ni maeneo ambayo ni ya kijijini sana, kwa sababu hapo unaona kuna nyumba chache kweli kweli. Hizi nyumba zimezungukwa na msitu mkubwa mbali huko Manyara, sijui si Arusha, lakini ni sehemu ya kaskazini huko mbali kabisa. Diamond Platnumz akiwa amevalia shati lake, suruali yake, unajua maisha yale ya kijijini, choka mbaya. Anatembea kwa mbali, unamuona akiwa na majonzi kweli kweli. Unaziona hizo nyumba za udongo na nyasi. Baadaye tunamuona Masai ambaye anapiga gitaa hili ambalo tunalisikia katika ngoma production yake Liza. Amekaa kwenye gogo la mti akipiga gitaa lake, halafu mbele pale wanaonekana kwa mbali watoto wakiwa wamekaa vile vile wamemjoin. Diamond anaendelea kutembea, mikono yake iko nyuma, unaona kabisa huyu jamaa anapitia kipindi fulani vicha majonzi. Pita katika miti mingi sana hapa. Anafika makaburini, anavaa kofia yake zile za kijijini, unajua kama za muuza mkaa hivi, unajua maisha fulani hivi ya bushi. Anaanza kuimba sasa hapa. Kaburi hili limeandikwa Kipanguzi Saidi. Huyu ndio kaka yake. So anaanza kumsimulia sasa kaka yake visa ambavyo vinatokea baada ya yeye kufariki. Baadaye tunamuona mama yake, mama yao sasa na huyu marehemu pamoja na yeye Diamond akiwa nje amelala anaumwa, alafu Diamond yeye anapika uji, unajua, kwa ajili ya kumnywesha mgonjwa. Anamfuata pale nje na kujaribu kumnywesha mama yake ambaye anaumwa sana. Unajua tena maisha haya, hata hajapelekwa hospitali, anaugulia nyumbani, lakini unaona kwamba ni mgonjwa sana. Anaendelea kumueleza habari za kinachoendelea, anamueleza kuhusiana na kwamba bibi yao amefariki kwa pressure, blood pressure, na kaburi la bibi yake linaonekana hapo lipo jirani yao kabisa hapo. Sasa haya makaburi nadhani yatakuwa yalitengenezwa kwa ajili ya video hii, kwa sababu kama yanafanana fulani hivi, inaonekana kama ni sehemu ambayo walitengeneza hiyo scene. Hicho ndicho ambacho wao wanafanya katika kutengeneza filamu. Unaona, sometimes sio lazima uende katika vitu halisi, mnaweza mkatengeneza kwa ajili ya kufanya jambo. So anamueleza kuhusiana na hilo, then tunarejeshwa center kidogo. Unajua kijijini bana, lazima kuna kasehemu kamechangamka, walau pale kuna nyumba za bati. Tunaiona Land Rover fulani hivi ya kizamani inakuja hapo, inapaki, ina shughuli fulani inaendelea pale. Then tunarejeshwa katika scene hii hapa ambapo kuna kikao cha familia, watu wamekaa chini ya mti. So Diamond Platnumz anamsimulia kaka yake katika hiyo ngoma kwamba Zuwena ambaye ni shemeji yake, jinsi alivyopewa mali zake zote za urithi. So kuna mzee pale anasoma, au tuseme mtu wa makamo anasoma urithi, na Diamond anashtuka sana baada ya kusikia kwamba Zuwena ndo anarithi mali zote za mumewe. Wanaume wanaonekana kulalamika na Diamond amepigwa na butwaa pale, lakini kuna wanawake ambao pia wameungana na Zuwena wanafurahi, lakini unamuona Zuwena pale akiwa na furaha kweli kweli. So Diamond anaendelea kuimba na anaeleza jinsi ambavyo Zuwena amebadilika. So tunaoneshwa maisha ya Zuwena haya, ambapo Zuwena kaja na taxi, ameweka bleach nywele zake, kavaa kisketi kifupi kama cha kujifunga tu hivi, viatu vya mikanda, yani kawa sister du tofauti na alivyokuwa ameolewa. Diamond anamuona, anamshangaa sana. Diamond yupo katika kibanda fulani anauza mahindi haya, si ni mapumba ama kitu gani. So Zuwena anamuona, lakini anampiga jicho kwa dharau, unajua ile kumpandisha mtu na kumshusha, anamwangalia kwa staili hiyo. Zuwena anaonekana anaenda dukani, anachagua nguo pale, analipa, hizi inaonekana ni 30,000, anampa muuza duka, anaondoka na hata hajamsalimia shemeji yake, anamwacha pale. Diamond kikweli hii kitu inamsikitisha. Zuwena anaonekana anakwenda katika maduka hapa. Pale nje kuna watu wa bodaboda wamepaki pale, wanasubiria abiria. Tunaona pale kuna hiyo sehemu inaitwa Jimmy Point Pub and Butchery. Bodaboda wanaanza kumwimbisha pale Zuwena na nini. Diamond anaimba kuhusiana na Zuwena ambavyo sasa hivi kabadilika, amekuwa chotara kwa maana ya kujichubua. Zuwena anaonekana hapa anavuta sigara. Hiki ni kitu ambacho pia Diamond anakiimba kwamba sasa hivi Zuwena anavuta mpaka sigara. Kaenda kwenye baa hapa na anamuelezea jinsi ambavyo Zuwena hatulii kigulu na njia, leo yuko Boko, mara yuko Mwananyamala. Hapa katika baa Zuwena anaonekana kapanda juu ya meza, anacheza na wanaume wakiwa wanamtuza na kumshangilia pale.
Anakunywa pombe na wanaume hapa. Hapa Diamond anasema kutwa anaisugua kipepe rungu tena peku bila ndala, kimaanisha kwamba Zuwena amekuwa tuseme shangingi ambaye analala na wanaume mbalimbali, hajatulia kabisa. Zuwena siku hizi anabandika kope. Zuwena siku hizi mipasuo kama yote, anamuelezea hapo. Diamond anaonekana kwenye kibanda chake anajaribu kupiga simu hapa, akavaa koti kubwa, kofia zake ile. Hapa tunamuona Zuwena akiwa amelala chooni. Probably alikuwa amekwenda kujisaidia, lakini kalewa kaanguka pale. Jamaa wanne wale wale bodaboda wale waliokuwa pale wanamkaribisha katika hiyo baa, wanambeba hapa, kalewa chakari, hajui hata kinachoendelea. Wakati Diamond yuko kwenye kibanda chake hiki cha kuuza sijui mapumba haya au sijui ni kitu gani, anawaona wale jamaa wanne walikuwa wamepiga mishikaki. Yani katika pikipiki hii moja, huu ni mshikaki hatari kwelikweli, kwa sababu jamaa wako wanne alafu Zuwena. Kwa hiyo pikipiki hii imebeba watu watano alafu ina yeye kama kawaida. Baada ya kuwaona vile na akagundua kwamba ni Zuwena ndio kabebwa, alafu kuna washikaji walikuwa pembeni pale wanacheka. Jamaa akachukua bodaboda yake na kuanza kuwafukuzia kwa nyuma, anawafuata. So anawakuta katika kisehemu fulani hivi ndio wanajaribu kutaka kumbaka hivi, na tayari wengine wakishaanza kusaula kwa ajili ya kujilia pale vitu. Baada ya kumuona Diamond Platnumz pale, wanakimbia, kila mmoja anachukua njia yake. So Diamond anambeba pale begani, anaimba hapa kuhusiana na gari la urithi ambalo waliachiwa na babu yao, lililokuwa la kulishia ng'ombe za kaka yake na familia yake ama wao, lakini sasa hivi limekuwa la kubeba pombe. So ndio lile Land Rover tuliliona mwanzo kule, sasa hapa linaonekana lilikuwa linabeba pombe hizi za kienyeji. Analiona lile gari, anasikitika sana. Narudi nyumbani, tunaonesha sini yuko na mamake, mamake kalala nje, hawezi hata kutembea kwa sababu anaumwa. Analalamika kwamba Zuwena hawezi hata kuja kumuona au hata kumletea Panado. Sasa kambeba kwenye pikipiki hii. Hapa sini inachekesha sana kwa sababu Diamond yuko serious kweli kweli. Kuna sehemu kama alikwepa kitu fulani hivi, alivyo serious katika steering is very very funny. Halafu kwa sababu Zuwena amelewa chakari, ilibidi ajifunge kama nguo fulani hivi ambayo ikapita mpaka katika kiuno juu ya tumbo lake, na akamfunga Zuwena kama vile mbeleko, kama vile mama anavyobeba mtoto. So ili kutengeneza balance, kwa sababu hajiwezi huyu, ukimwacha hivi hivi anaweza kuanguka. Jamaa yuko pale, Zuwena bado hajitambui. Jamaa anapiga, anaendesha pikipiki yake hapo, anasikitika sana akiwa njiani. Sasa tunapewa flashback kidogo, matukio ya zamani. Tunamuona sasa huyu marehemu ambaye ni kaka yake Diamond akiwa na mkewe Zuwena. Wakati kaka yake yupo hai, wamesimama hapa, kuna sehemu kamkumbatia, walikuwa na furaha, it was a happy family. Wanaonekana wakiwa kwenye ng'ombe hapa, mifugo kama yote pale, wakitabasamu na walikuwa wanapendana sana. Zuwena kuna sehemu anamkuta mumewe anavuta sigara, anakasirika sana, anamnyang'anya na kuikanyaga, afu anamfokea pale kwa sababu ni kitu ambacho hakipendi. Sasa ajabu ni kwamba leo Zuwena ndo amekuwa bingwa kuvuta masigara. Tunapelekwa katika scene nyingine, Diamond anatumbuiza baa, ngoma hii hii pale pale kijijini, bendi yake pale imechangamka hapa, watu wamependeza. Sasa yeye mwenyewe pia akavaa vizuri, watu wanacheza pale, they are so happy, pombe zinaendelea na nini. Sasa kuna jamaa mmoja anacheza na mke wake pale. Wakati wanacheza jicho liko kwa Zuwena pembeni, naye Zuwena yuko na mwanaume mwingine, lakini jamaa ni kama anamtamani zaidi Zuwena. Mwanamke ama mke wake anamgundua, anamtandika kibao kikali kabisa, ha, kinamshtua. Bonge la banzi linaitwa hilo. Basi pale panakuwa pachungu, anaondoka na kwenda kukaa, sababu nadhani mkewe hakupenda, kwa sababu hakuwa anapenda kile ambacho Zuwena angeweza kukifanya kwa mumewe. So anatoka, wanaenda sehemu, wanakaa, wanaendelea kunywa. Diamond wakati huo anaangalia kinachoendelea pale, anatumbuiza, lakini jicho liko kwenye dancing floor pale akiangalia kinachoendelea. Wakati wamekaa yule jamaa na mkewe na rafiki yake mkewe pale, wanakonyezana na Zuwena. Zuwena yuko kwa pembeni pale. Zuwena kama akampiga kama jicho kwamba twende hivi. Basi yule jamaa kweli anaaga, dakika moja nakuja, kama vile anaenda msalani. Katoka pale kaenda kukutana na Zuwena sehemu pale Chobingo wanasema. Basi pale wanashikana shikana hivi, yule rafiki yake mkewe mkuda kwelikweli anamtonya kwa jicho. Kweli mkewe kaona na anawafuata kwa hasira pale kwa pupa. Kakutana na maid pale, kabeba bia zake, kachukua chupa moja kaikwapua.
Wakati huo rafiki yake kamfuata nyuma na jaribu kama kumzuia hivi. So yule mwanamke kaichukua ile chupa kaibamiza ukutani, kaipasua, yani kupata silaha. Then anamfuata Zuwena ambaye alikuwa ukutani, kamweka ukutani, kamchoma tumboni. Sasa hapa sinema fire. Haya yote Diamond anayashuhudia ujue. Diamond kabaki kaduaa hivi. Alafu video ndio inaishia hapo. Kwa hiyo it's a sad ending. Inaisha kwa huzuni kwa sababu kwa inavyoonekana hii chupa alivyochomwa hapa, kuna mtu kupona hapa kweli? Kwa hiyo pengine huo ndio ukawa mwisho wa Zuwena. Kwa hiyo unaona hii story ni kama ka movie kafupi, kama short film tumeoneshwa hapa, kwa sababu haya ndio yanayoendelea katika jamii yetu. Kuna kina Zuwena wengi sana katika maisha yetu, na dilema inavyotokea, jinsi ambavyo mume akifariki mwanamke anapoteza dira, basi maisha yake ndio anakuwa amepotea hivi, anakuwa mlevi na vitu kama hivyo. Lakini Diamond inaonekana kwamba alikuwa anamjali sana shemeji yake, basi tu shemeji yake tu ni kwamba hajatulia, lakini alikuwa anampenda kwa dhati, kwa ninavyoona, kuanzia vile alivyomuokoa na vile ambavyo alikuwa anaguswa kwa kile kinachoendelea pale kwenye dancing floor. Yani kama alikuwa na imani bado na shemeji yake, ingawa shemeji yake Zuwena ndio hivyo, hakuwa mtu mzuri na mwisho wake umekuwa ni mbaya. Nimependa sana namna ambavyo wamemtengeneza Zuwena, kwa sababu haya ni maisha ya kijijini, si ndio? Kwa hiyo hata mtu akiwa sister du kijijini kuna level yao ya sister du, yani sio sister du kihivyo, yani sister du kwa level ya bush. Kwa hiyo wameamua kumtengeneza hivyo. Hata ukimuona uvaaji wake, yani wale wasichana wa kijijini lakini wanataka kuishi maisha ya mjini. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho nimekiona. Yani hajataka kuchukua labda demu mkali wa matawi, yani kama wa Obei ama wa Masaki ama wapi, maisha fulani hivi, club za Maison, pub za mtaani mle. Of course wao ni kijijini kabisa, maisha ya vijijini hivyo. Kwa hiyo nimependa sana alivyo portray mwanamke Sadu, lakini level ya kijijini. Nimependa sana huu mwelekeo wa Diamond kwa sababu kuna namna ambavyo watu wengi walimiss sana nyimbo za aina hii, nyimbo ambazo zitawafanya wajisikie kwamba hata Diamond pia anajua haya maisha, amesha kupitia haya, yanatuliwaza, tunaishi haya maisha. Mtu akiangalia hii video, yale mazingira, hata kama hapitii haya mambo ambayo yanazungumzwa, lakini akiangalia tu vile locations ile na nini, unakumbuka ulikotokea. Kwa mfano hata mimi nakumbuka wilayani huko jinsi maisha yalivyokuwa pale center, unajua maduka kama haya kijijini fulani hivi, sio town kama tulivyo sasa hivi. Kwa hiyo unabeba yale maisha na kujihisi na kutengenezea memory fulani. So hiki ni kitu ambacho Diamond anafanikiwa sana kwa sasa, na nadhani focus yake imekuwa ni hivi sasa hivi kwa kipindi hiki, na pengine mwaka huu utakuwa ni mwaka wa aina hiyo, kuwa msemaji zaidi wa watu ambao hawana sauti, watu ambao wanaweza wakarelate na kile ambacho anakiimba na kukionesha katika video zake. Lakini vile vile pengine Diamond ameamua kufanya kile ambacho Davido alikifanya miaka kadhaa iliyopita, ambapo alijaribu sana kuliteka soko la Marekani ikashindikana. Akaamua kurudi Nigeria, akafanya muziki aliyoanza nao. Bahati nzuri huo ndio muziki uliompeleka Marekani, tofauti na vile ambavyo alikuwa anafanya ma remix na kufanya mangoma na kina Tinashe, kina Young Thug, kina Meek Mill, yote ya kufanya vizuri, sio tu hapa Afrika lakini pia hata Marekani ambako alikuwa anapalenga pia kufanya vizuri. Kaja kufanya nyimbo zingine kabisa kwa ajili ya pengine soko la nyumbani, lakini ndio zikafanya vizuri nje. Kwa mwelekeo huu wa Diamond, pengine pia hapa katikati anaweza akajikuta ametoa aina ya ngoma ambayo itafanikiwa labda nje, kwa sababu hizi ni nyimbo ambazo sisi tumezizoea, ni Bongo Flava tunayoifahamu, lakini you never know mwingine wa nje anavyosikiliza hizi sound kwake ni mpya. Na siku zote hata Marekani wanatafuta sana nyimbo ambazo ni tofauti na zile alizozoea kuzisikiliza. Wameweza kupenda Afrobeats kwa sababu ina sound tofauti, na pengine wanaweza wakapenda aina hizi za nyimbo kama hizi za Bongo Flava tunaoijua sisi, ambayo haiko sehemu nyingine sana, wakaipenda na wakafurahi, na pengine labda wakapenda ujumbe na ukashangaa labda hata anapata mashavu, wimbo ukatumika kwenye mamovie. Unajua tena kwa msanii bana, huwezi jua wimbo gani utakao kuwa na mafanikio na utakupa hela zaidi ama utavuka zaidi. Kwa hiyo focus ya Diamond kwa sasa inaonekana kuwa ndo hiyo, Kwamba amerudi to square one, back to drawing board na kuanza kufanya kile ambacho tulimzoea nacho, lakini katika ubora zaidi. Maana kipindi kile alikuwa anaimba hizo nyimbo, lakini kweli maisha aliyokuwa anaishi ndo hayo. Lakini sasa hivi anaimba kwa ajili ya watu wengine ambao ni wengi sana bado wanaishi maisha hayo. Kama ambavyo nimesema, ameamua kuwa voice of the voiceless, kuongelea watu ambao hawana sauti. So I'm loving this, napenda huu mwelekeo. Naamini kwamba sio kwamba ameacha kutupa mabenga, lakini tayari anayo mengi sana watu wakiyataka kwenye foa na katika nyimbo zake za nyuma. Lakini sio mbaya kuweza kufanya kile ambacho pengine ni kwa ajili ya kuwapa watu faraja, ya kuwapa moyo na kuwaongelea wale ambao hawana sauti. Hebu niambie wewe umeionaje? Kazi nzuri sana kutoka kwa Diamond Platnumz, kazi nzuri sana kutoka kwa Ivan ambaye ameiongoza video hii. Naona chemistry hawa jamaa inazidi kuimarika zaidi. I can't wait kwa project zao zijazo zitakuwaje. Tupia comment yako na subscribe ili kupata makala nyingi na uchambuzi mwingi zaidi hapa SnS.